Maintain faith in your motives and ideas. Hakikisha unatengeneza imani kubwa sana katika mawazo yako. Kuna watu wengi sana wanaweza kupata mawazo, afu lile wazo yeye mwenyewe kwanza haliamini. Kwa haliwezi likakua, kwa sababu wewe mwenyewe ndio the originator of the idea, then you don't even believe in yourself, you don't even trust your idea, you don't even trust yourself, you don't even believe anything about it. Kwa hiyo ukiwa huamini, ukiwa hujiamini, ina maana hakuna kitakachotokea, kwa sababu it all begins with you. Yote yanaanza na wewe, sawa sawa. Now hili nimelipenda sana. Develop a thick skin. Develop a thick skin. Yani tengeneza ngozi nene, yani uwe na ngozi nene. SD unamaanisha nini? Mwenye sifa hiyo ni mamba peke yake, si ndio? Mamba ndio ana ngozi ngumu. Lakini tunachokizungumza ni kwamba ngozi ngumu, uwe na tabia au ile hali ya kuweza kuvumilia matatizo yanapotokea, kwamba yani mavitu yakitokea ajabu ajabu yasikuyumbishe wewe, yasikupoteze, yasikuondoe kwenye reli, yasikuondoe katika utaratibu wako wa kuielekea ile ndoto au lengo lako ambalo uko unajua wapi unaelekea. Kwa hiyo jitahidi uwe na ngozi ngumu. Ngozi ngumu inatokana hata kama kusemwa semwa na watu, watu wanakusema, watu wanakutupia ili kupiga mawe hivi. Kumbuka mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani kuwa na ngozi ngumu kwamba kupuuzia na wale sikujua kwamba mimi nilichokipanga lazima kitakuwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima kitakuwa.